Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala. Chief Kadhi wetu, na wewe pia inshallah Mwenyezi Mungu akujalie saumu makbuli inshallah, akubali dua zako, akubali saumu zako, yale mazito kufanyia mepesi, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee, akujalie afya, akupe mapenzi juu ya watu na watu juu ya mapenzi juu yako inshallah. La mwisho kabisa nilikuwa nimesahau, ndio niite kiongozi wangu. It is vile governor amesema hapa na vile county commissioner amesema hapa. Na I want to challenge my brothers on the other side, the fourth estate, particularly kwa hii issue ya that they reported recently, mambo ya cruise ship kuvamiwa hapa. I know. I want you to know we work very hard. Mimi, first of all, kama CS for Maritime Affairs, Shipping and Maritime Affairs, it concerns me to grow the maritime traffic into our port. And we have put deliberate efforts to get more cruise ship coming into or calling on our ports. So tafadhali bana, when you report, because I know katika hiyo sector it was shared widely that a gang in Mombasa ilivamia watalii wa kutoka cruise ship moja ambayo imekuwa hapa. The fact of the matter, there was no such thing. Hakuna hiyo gang hapa. We are not in Haiti. We are not in Haiti. Now if there was, there would have been some action. Lakini your reporting, your misreporting is going to cost us quite a bit. Kwa sababu watalii ama cruise ship, they've already started talking about avoiding the port of Mombasa. Wameanza, they have started avoiding the port of Mombasa. So I want you to report correctly. Kwa sababu najua meli moja ikikuja hapa inabeba wengine watalii 2,000 kuendelea up to 6,000, like the last one was 6,600 passengers. Only this season from the cruise ships we had received 6,600 visitors. Then somebody somewhere, eh? Tafadhali bana Karim Rajan, fanyeni mkutano bana. Ripotini ile ya ukweli. Report, tell them whatever is true, hata kama is against me, is against my party leader, is against Sifuna, is against Oduor Ong'wen, that report freely. But misreporting, particularly on matters securities that affect our industries here, we will not allow. Tukubaliane hapo, eh? So hold a meeting and discuss amongst yourself, and then I expect kwamba mutarekebisha. Na ule reporter kwa ito nani? Mwakio, enda mwambie Mwakio arekebishe ripoti yake. Asiseme gang inavamia watalii hapa, hakuna gang. Tumeelewana? Pass that message to Mwakio. Hata kama wanasota hiyo station yao, wasote kimpango, wasisoteshe watu wote. Alafu kabla niite baba, kuna viongozi wengine ambaye ningetaka kuwataja majina tu. Hapa tuko na rafiki ya baba wa siku mingi, Kansela Kamau, hebu simama. Kamau, lakini siku leo nikawa kama Abubakar bana. Nikutafutie buibui. Ah, buibui ushasikia, yotafuta huyu. Tuko na former senator wa Lamu Mheshimiwa Chiaba yuko hapa. Tuko na Mheshimiwa Sharif alikuwa mjumbe wa Lamu yuko hapa, na viongozi wengine wengi, senators wawili pale, Hamida na mwataka kusema mimi sijasema. Haya, washakutaja watu wako. Tuko na speaker wa Lamu Mheshimiwa Azhari, huyo shamtaja. Tuko na Sheikh Juma Ngao, mwenyekiti wa jopo la Baraza la Kuu la Ushauri la Waislamu KEMNAC, na nani mwingine sijamtaja. Pande hii nimetaja watu wote. Ashu yuko pale, Farida, Mustafa Ramadhan, rais wa wafanyi biashara wa kitaifa la Kenya. Mama Hamida nishamtaja, na Miraji pia nishamtaja. So mfanyi biashara mkuu lakini mgumu mgumu kwangu hapa, watu wengine, Mr. Abubakar Joho, simama watu wakuone pia.
Sasa wewe Abu, leo ukienda nyumbani unajua iko Junet, mtu ya baba ya mkono huyu, mkaribishe kwako leo na umwangalie mambo yake vizuri. Nataka tu tumekaa sana meza hii, tusimame miguu juu, tunyoshe nyoshe, tukiwa tayari kumkaribisha kiongozi wetu, kipenzi chetu, Raila Amolo Odinga.
Haya,